Kwa kifupi sana utuambie mabadiliko ya kiufundi ambayo umeyafanya leo kwenye kikosi yamechangia matokeo?
Kwanza game ilikuwa ngumu. Game ilikuwa ngumu kutokana na vile KMC wanacheza kama sisi tunavyocheza. Unaona, kwa hiyo ilikuwa shida. Lazima mshambuliane kwa kuviziana. Ukienda ovyo ovyo mwenzio akikuzidi namba nyuma huko atakufunga. Kwa hiyo tuliliona hilo na ndio maana tuliamua tumchukue Zidane Sereri mpeleke kati ili kidogo tuwafanye mabeki wao wasiwe comfortable. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanatoka kirahisi. Lakini kwa sababu Zidane ana spidi, kwa hiyo mabeki nao watakuwa muda mwingi wana akili ya kumwangalia Zidane ambao ndio walikuwa wanatusumbua mwanzoni.
Safu ya ulinzi bado imekuwa ikiruhusu mabao na katika mchezo wa leo tumeona pia imeruhusu bao. Changamoto hii nyie kama benchi la ufundi mnaifanyia vipi kazi?
Kikubwa ushindi. Tunaangalia tuna score, hilo ndo kwanza linatakiwa kuingia. Kwa hiyo tumeruhusu bao lakini 2-1.
Sana hongera kwa ushindi, nikutakie majukumu mema ya kuendelea kuifundisha Dodoma Jiji. Huyo ni Mecky Maxime, yeye ni coach kwa upande wa Dodoma Jiji, lakini tunaye coach msaidizi wa KMC John Matambala, yeye atazungumzia mchezo huu. Coach, mmepoteza kwa bao 2-1 na mmeendeleza uteja dhidi ya Dodoma Jiji. Kikosi chako ndani ya dakika zote 90, unafikiri mapungufu yalikuwa katika eneo gani hasa?
Kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata mchezo salama, hakuna mchezaji yote ambaye alipata maumivu, wote wako salama. Lakini kikubwa kwamba nikiri kwamba makosa ambayo niweza kufanya ndio ameweza kunigharimu kwenye mchezo wa leo, lakini pasipokuwa kufanya na makosa mchezo wa leo angalau tungeambulia hata na pointi moja. Lakini kikubwa ni washukuru wachezaji kwa timu zote mbili ya Dodoma Jiji na KMC, wachezaji wameweza kupambana na mchezo umeweza kuwa vizuri. So tutaangalia mchezo unaokuja dhidi, tunaenda kucheza mchezo wetu nyumbani. Mchezo ushaisha, tushapoteza. Kikubwa kwenda kujipanga mchezo unaofuata.
Mabadiliko ya kiufundi uliyofanya kipindi cha pili, takriban wachezaji wanne waliingia wakaleta hamasa na mshamsha kidogo. Unafikiri ni sehemu gani hasa ambayo maelekezo uliyotoa hasa hayakuzingatiwa mpaka mkaruhusu tena goli la pili?
No, kikubwa kwamba ukiangalia sababu zetu ambazo tumeweza kufanya sababu ambazo za mbinu zaidi kwamba tuweze kutumia nguvu kubwa mbele. So yani kikubwa kwamba na sisi mchezo tunahitaji matokeo. Na kiukweli baada ya kufanya hizo sababu kiukweli mchezo uliona ulibadilika na tukaweza kupata goli, tukasawazisha ikawa 1-1, lakini baadaye tukatengeneza kona, kona ikazaa goli kwa wao. Kikubwa kwamba lazima tuwe focus. Kuna pengine mpira unakuja tu anatakiwa ufanye kitu simple tu, clear mpira mara moja basi. Lakini siwezi kumlaumu mtu, kila mtu ameona kwamba vijana wamepambana vizuri sana, lakini makosa ambayo tumeweza kufanya ndio yametugharimu. So sisi kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, tuwashukuru kwa kupoteza mchezo, tutajipanga mchezo unaofuata.